Na wafanyabiashara wanaohudumu kaunti ya Bungoma wanalalamikia kile wanasema ni kukosa vifaa muhimu vya kujikinga na corona. Wafanyabiashara hao wanasema wametelekezwa na kaunti haswa katika ugavi wa vifaa vya kuzuia maambukizi. Wanasema licha ya mbunge wa eneo la Kanduyi kuwapa mashine, hakuna maji ya kutumika na hivyo wangali wanapitia masaibu chungu nzima licha yao kulipia ushuru kwenye kaunti. Aidha, wanalalamikia kuathirika pakubwa na corona kibiashara.
Lakini sasa kwa soko kwenye hata ukiingia mzee hautoki. Matope bana, matope ni hapa. Alafu ukitaka hata tu kama umefikisha huko ndani mzigo yenyewe ukisema uende ujisaidie utaenda wapi? Choo zote zilifungwa bana.
Hapa soko yetu tuko wamama tu tano peke yetu, na tunashindwa, biashara yetu imeharibika sababu watu wengi wako nje. Gavana wetu tunamuomba atutembelee hapa ndani, atutengenezee soko yetu. Hatuna maji, hatuna sabuni ya kunawa mkono. Mpira gavana tunamshukuru aleta mpira moja peke yake, na hizo mpira hazitoshi gate zote. Tuko na gate tano na hiyo mpira moja ina geti moja peke yake. Sasa wakati mwingine tunafungiwa gate, sisi wenyewe tumechanga pesa tukanunua mpira moja, mbili, tatu kutoka kwa mfuko wetu, na biashara imeharibika.
Kwa leo hatujaona imekatwa stima, maji hakuna ndani. Na changamoto yenye tunapitia ndani ya hii soko, soko yetu ni ndogo, haina maji, haina stima na haina choo. Hiyo ni vitu tatu. Alafu mazingira yenyewe ndani ni machafu. Sasa tunaomba mbunge, governor, senator, hata wakati tuliwapa kura hatujawahi waona.